Pamoja Kenya yasonga mbele na ufisadi Kenya.
They are what I call lame excuses. Lame in the sense that mimi sikusema mimi ni kiwete sasa, wacha nikae tu nitaombanga. Can you make a decision today? That decision I made to work hard, to invest my time in academics has made me what I am today. Now, no longer the boy was crawling and wetting the hands in the mud. Now, I used to be driven. Later on, I started now driving myself. Even today, I came alone and I'm leaving alone after my speech.
Mvulana, maisha si is not friendly when you don't succeed in your life. Kwa hivyo sisi tuko hapa ili tusaidie kijana. Mheshimiwa, kando na hii mambo tunafanya, nakumbuka ulituambia tuwe na modern dormitory ili pia tufiche wavulana wetu hapa ndani, ili hata wavulana wakitoka mbali pia tuwafiche na ndani, na pia tungependa tuhakikishe kwamba kijana wetu mvulana anatokelezea, anaonekana. Wazazi tuko pamoja ama tuko pamoja? Mmeniacha ama tuko pamoja? Vijana tuko pamoja? Sema vizuri. Vijana mupo? Marobo? Marobo!
Wazazi, watoto sasa, mimi naitwa Sylvester Roma, Senior Chief, Area Senior Chief. Niko tu na jambo yenye nataka nimwambie. Mnaenda na watoto nyumbani for 30 days. Na mnasikia principal wa culture anasema wavulana wako in danger kwa sababu wa mwezi wa kutahiri, wa mwezi wa 8. Linda watoto wenu. Mnalipa pesa, mnachukua majukumu ya kukaa na watoto, muwalinde. Hao watoto bado ni wachanga, mkae nao. Pana waachilia mtoto wasi azunguka, alafu mwishowe unaenda kupoteza. Msimai mchukue nafasi mingi ya kupoteza, sijui na tahiri mtoto na chinja ng'ombe na hujalipa fees. Unawaacha mtoto anaenda kuminya na ni form 4. Anatakana arudi shule mwezi wa 9. Utakaa atafanya mtihani kweli?
You know these boys and girls again, they are very fresh. But if you can put and plant in their head something now, it will grow and germinate and grow. Ukiweka tabia mzuri kwa their mind, they are very fresh. They are not contaminated. So you can easily plant something in their mind and
Karibu sana, karibu sana.